Vipi? Ni matumaini yangu kwamba uko poa. Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Baada ya Maulid Kitenge pamoja na Gerald Hando kuhama kutoka EFM kwenda Wasafi Media, lakini sio mara ya kwanza. Kuna kipindi ambacho tunafahamu ya kwamba Maulid Kitenge alikuwa EFM akaondoka na kwenda Wasafi Media, lakini baadaye akarudi tena EFM na raundi hii karudi tena Wasafi Media. Kuna kitu gani hapo katikati? Kila mmoja kazungumza la kwake, na kikubwa ni kwamba hatimaye Majizzo kaandika ujumbe wake wa kwanza baada ya watangazaji wake wakubwa kabisa ambao wanafanya vizuri kuondoka EFM. Majizzo ameandika kwamba kuna hili kundi ni watu wa kupenda kuonewa huruma, yaani ni watu wa kujiona wao ndio wana shida sana, wao wana matatizo sana. Ni watu ambao ukiwaelezea shida zako wanazishusha zako kisha wanazipandisha shida zao. Hata ikitokea fursa ya kutengeneza kipato, wao ndio wanataka wakae mbele, yaani muwaonee huruma. Sikia kwamba ukitanguliza shida kwa watu, hakika watakuzika na shida zako. Tanguliza maarifa na ujuzi, hata chochote ulichonacho, lakini sio kutanguliza shida. Ukiwatangulizia shida zako, binadamu watazichambua kisha watakuacha upambane nazo. Lazima utambue kwamba jukumu la maisha yako lipo mikononi mwako. Huruma ni kitu cha ziada tu. Huwezi kupiga hatua kwenye jambo lolote kama utasubiri kuonewa huruma. Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi? Musa akasema nina fimbo. Mungu akamwambia, yes, tumia hiyo kuwavusha nduguzo. Kama mzee Harland Sanders angesubiri kuonewa huruma eti kisa ni mzee sana, leo tusingekuwa na hata KFC. Harland Sanders ndiye mwanzilishi wa KFC. Tafuta historia yake usome. Hivi unafikiria hao watu unaotaka wakuonee huruma wao hawana matatizo au shida? Wanayo kabisa matatizo, ila ndio hivyo hawayasemi sababu hawataki kuonewa huruma. Leo tuna maskini walio na viatu vikali, nguo kali, simu kali, ila hana mtaji na yeye anataka kuonewa huruma. Huruma huondoa nguvu, huruma hupunguza uwezo wa kufikiri, huruma huongeza ujinga. Kama kila mtu mwenye matatizo angesubiri huruma mpaka watu wamuonee huruma, si watu wote wangeshapotea duniani, sababu kila mtu ana matatizo, ila levo za matatizo ni tofauti. Unataka kuonewa huruma kisa wewe ni maskini sana, na watu wasipokuonea huruma unaanza kusema binadamu wabaya, hatupendani. Maneno chungu mzima, kumbe ni upungufu wa fikra. Umaskini si ugonjwa mpaka kila mtu akuonee huruma. Sisemi huruma ni mbaya, ila ikizidi inafunga akili. Kwenye comment section hapa ameanza Rosalie, amecomment na kusema akili nyingi tajiri. Lakini huyu mwingine ni Kitale, amesema hakuna wa kukukomboa zaidi yako wewe mwenyewe. Lakini pia huyu mwingine anasema vijana wanaamini huruma ndiyo plan B ya mafanikio yao. Huyu mwingine anasema hii dunia sio ya baba yako. Huyu mwingine anasema tunao hao mzee. Lakini pia huyu mwingine anasema well said. Huyu mwingine anasema umaskini sio ugonjwa mpaka kila mtu akuonee huruma. Huyu mwingine anasema ya kwamba hakuna kutia huruma, ni kukaza mwanzo mwisho, profesa. Huyu mwingine anasema yani wewe kwanza umenikwaza. Kama wewe umefanikiwa mshukuru Mungu, shida sio kitu kibaya na haupaswi kuona aibu. Ngoja nikwambie, usione wewe umefanikiwa kutokana na mapito yako, bali ni Mungu ndiye ameamua uwe hapo. Kuna waha huku mtaani wanatembea Ubungo mpaka Mbezi, lakini bado hawajatoboa. Wewe kuwa hapo ni Mungu. Hizo haso kila mtu anazo, usiongelee kuhusu shida kama huwezi kuwa positive. Huyu mwingine anasema ukisubiria huruma utakufa maskini. Huyu mwingine anasema Majizzo, vijana tunapenda slope, tunapenda easiest way jamani. Unakuta mtu anasema maisha magumu, ana simu ya 500,000 na kuendelea. Kwani umeanza kiwa mwana kiforosia kaka? Anasema kwamba kwani umeanza kuwa mwanafisorofia kaka, unatumaliza na nyundo za vichwa. Huyu mwingine anasema kwamba Blaza Majizzo, mbona umeingia akilini mwangu? Nimekuwa nawaza sana juu ya watu hawa nakosa majibu. Kuna watu wanajiona wao ni wanyonge sana kuliko wengine. Wakati nawaza hili miaka ya nyuma, wakati wa Magufuli, nilipata nguvu juu ya hili baada ya kumsikia hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa mtetezi wa wanyonge hao. Aliwaambia kila mtu ana shida na matatizo yake, siwezi kumsaidia kila mtu, nasaidia kwa kile ninachokiweza, siwezi kuonea huruma kila mwenye shida. Nawaza haya sio kwamba mimi ninacho, hapana, lakini sijawahi kujiona mnyonge, japo sina kikubwa, najivunia nilichopewa na Mungu. Kaka asante, umeniongezea nguvu kwenye hayo mawazo, umenipa ujasiri, ubarikiwe. Kwa hiyo comment ni nyingi sana kwa ujumbe huu ambao Majizzo ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nimeukopi ujumbe huu na uweka hapo kwenye description, unaweza ukausoma kabisa. Nadhani una madini ambayo ukiyapitia basi unaweza ukayapata, lakini kikubwa tuachie maoni yako kwa story hii na kwa story nyingi zaidi. Hakikisha kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu.